Ni kauli ambayo imeibuka wakati wa hafla ya kukuza talanta miongoni mwa watoto katika eneo bunge la Teso Kusini, eneo la Adungosi, chini ya mradi wa KE452 Child Development Center katika kanisa la Joy Ministries. Kwenye kongamano hilo ambalo limewaleta pamoja watoto kutoka mradi huo na shule mbalimbali Teso Kusini, mgeni Mheshimiwa Christina Maindi pamoja na mkurugenzi wa mradi huo Eunika Chebi wamesema kwa lengo kuu ni kuondoa watoto wasichana katika fikra za kitamaduni na kujenga ujasiri mbali na kukuza talanta zao.
The purpose of why we are so much focused on the girl child, with the cultures that we were brought up with, most of the girls, especially in the villages, they have the inferiority issue of not being so bold, not voicing up the issues that affect them. So we are trying to tell them that it's okay to voice up the issues that affect you so that you can get help. We are telling them to be bold enough to stand out as individuals, to be able to work on themselves. That's why I always talk of personal growth as the girl child.
Lengo kuu ya kufanya hafla hii ni kuidentify na kumentor zile talents ambazo tunafanya hapa kwa mradi, na si kwa mtoto msichana peke yake, lakini ni kwa watoto wote. Tunaenda kuwaongelesha pia jinsi ya kukaa nyumbani na wazazi wao na kukuwa na nidhamu.
Aidha, wameongeza kwa mradi huo umenuia kuepusha watoto katika eneo hilo na mienendo potovu ambayo huenda ikaangamiza hatima yao, ikizingatiwa kwa eneo hilo linapakana na taifa jirani la Uganda.
Hapa ikiwa boda kuna mambo mengi, kuna vitu zinajulikana kama disco, matanga. Tukiwa kwa boda, tunaweza kuwa hapa Kenya tumeweza kuzuia mambo kama haya, lakini kwa boda kuna hizo challenges. Unaweza pata wanafunzi wetu wanatoka na wana cross wanaenda upande ule, na inakuwa changamoto kubwa sana. Lakini kwa huu wakati tunaongelesha wanafunzi wakuwe na nidhamu, waweze kujitunza, hasa mtoto msichana.
Let's embrace the fact that these kids are talented, and our talent is given by God. So we need to nurture it so that the children understand that if the white-collar job doesn't work, the talent can also help the child to survive out there in the near future.
Hatua hiyo imepongezwa na baadhi ya viongozi wa kidini wakiwemo John Oligo, kasisi katika kanisa la Joy Ministries Adungosi, pamoja na kasisi Charles Breakthrough wa kanisa la Ukombozi Bumala, ambao wamesema kwa ni mojawapo ya njia za kukabili mimba za mapema na kuongeza maadili kwa watoto.
Na kuwapatia michezo tofauti tofauti ambayo zinawafanya waweze kushiriki ili wasipate nafasi kwenda kule nje. Maana haya mambo yote ambayo tunazungumzia, hasa mimba za mapema na mambo mengineyo, yanachangiwa na mtoto kuzurura zurura tu.
They are able to showcase their talents, work on their talents during these holidays. And so that takes their time and also helps them to develop their talents in the process.
Neema Michelle ni mmoja wa wasichana ambao wamepata fursa ya kushiriki katika tamasha hizo.
It helps us whereby it enables us to identify our talents, and it also enables us not to be that idle like other people there outside where they want also like to be with us, but they are not able. But I thank God because of God's grace, because of God's mercy, He has enabled us that we are able to understand who we really are, and it also enables us to understand our talent.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, taarifa yake inatukamilishia awamu ya kwanza ya Nyota Asubuhi. Asante sana kwa kutazama hadi sasa. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea tutakuwa